Yusuph, karibu sana 255 Global Radio.
Asante sana. Niambie.
Pole kwa kuugua.
Asante. Niko poa sasa hivi, niko fit, very strong kama unavyoniona.
Ya, tunaona uko vizuri sana.
Yeah. Yeah, asante.
Unajua kinachonifurahishaga sana kwa Yusuph bana ni msanii mwenye voko ya pekee yake sana.
Eh.
Hii sauti yako unaitengenezaga na nini?
Hii sauti imetoka tu kwa Mwenyezi Mungu yenyewe tu automatically. Najikuta tu naongea hivi, naongea, watu wanapenda basi, lakini si kitu ambacho labda nakitengeneza, lakini niko hivyo kama wewe unavyoongea uko hivyo na mimi ndo niko hivi.
Bonge moja ya voko ambayo watu wengi wanaitamani wawe nayo.
Yeah. Thank you brother.
Hivi YUSUPH Mlela, karibu sana kwanza +255 Global Radio.
Bwana asante sana mtu mzima.
Unajisikiaje kuwepo hapa?
Kiukweli ofisi hizi ndo mara yangu ya kwanza kufika, na ndo maana wakati nakuja nilipotea kidogo, nilienda kule kwa zamani. Sijafika Global muda mrefu honestly. Lakini nashukuru Mungu nimefika hapa, studio nzuri safi, najisikia comfortable na enjoy.
Karibu.
Hongereni sana kwa hilo.
Karibu sana.
Asante, karibu sana.
Yeah, asante.
Tukitoa muonekano wako, niliwahi kusikia mara nyingi zamani 2000 na kipindi kile unakuja kuja 2006 na 7 mpaka kuendelea.
Yeah.
Wasichana wengi walikuwa wakisema tunavutiwa sana na sauti ya Mlela, yuko kaka gentleman. Huo usumbufu DM nini kipindi cha Facebook mpaka sasa unaupata yani sauti yako kuletea wadada.
Yeah. Of course kipindi kuanzia ma BBM huko manini. Of course watoto wengi ndio wanakuja nini, lakini end of the day lazima niwe na machaguo, lazima nijichunge kwa sababu mwisho wa siku maisha mafupi, maradhi mengi. Kwa hiyo nikisema tu kila mdada nimkaribishe ni entertain inakuwa ngumu. Kwa hiyo ninachojaribu kufanya tu siwa entertain sana. Najua jinsi gani ya kudeal nao kwa sababu mpaka sasa miaka 14 katika industry nishacheza na wengi na nishajua jinsi gani ya
Ehe, wanawake wa.
Bana, mimi nataka unitajie watu watatu kati ya hao wengi ambao umeshacheza nao. Watatu tu.
Huwezi ukasema nani na nani, lakini of course ndio iko hivyo kwa sababu watoto wenyewe beki hazikabi mara nyingi, lakini mwisho wa siku najua jinsi gani ya kujitengeneza na kujilinda mimi mwenyewe. Mwisho wa siku siwezi kutaja.
Beki azikabi ndio maana ukaamua kujiweka sasa kwa EBITOKE. Si ndio?
EBITOKE ni mshikaji wangu wa karibu, mpenzi wa karibu ambaye tunafanya kazi pamoja of course.
Siku moja uliwahi kuzungumza kupitia chombo fulani cha habari. Ukasema nikunukuu.
Yeah.
Unasema niseme tu kweli, napenda sana kiki. Hivyo kila kitu mtakachoona nimefanya na kikaleta gumzo mjue ni kiki.
Hapana, sijawahi kusema hivyo. Nafikiri labda ulinukuu vibaya. Sipendi kiki mimi. Sijawahi kutafuta kiki. Kiki zenyewe labda ndo zinanifuata mimi, lakini mimi sipendi kiki, na kile kitu ninachokifanya kinakuwa ni natural na nakifanya kwa sababu labda kama ni kazi, watu tu wenyewe wanapenda kwa sababu bango kubwa, msanii mkubwa, watu wenyewe wanapenda kunifuatilia. Kwa hiyo wanapokufuatilia wenyewe ndo wanaona kiki, lakini mimi nafanya kwa sababu labda ni kazi au ni kitu kingine, lakini mimi sipendi kiki. Na ukiangalia ukinifuatilia si mtu wa kiki. EBITOKE ni msichana mrembo sana, msichana mrembo sana, light, yeah, natural, ana vitu vingi sana.
Sana. Natural.
Watu tu wanachukulia kawaida, lakini kama mimi nisingekuwa na mama watoto, manake EBITOKE angekava mtoto mbichi kwa mbichi,
Ange take place.
Ila lakini Yusuph si Muislamu,
mbichi kama yote.
Nisubiri kidogo.
subiri kwanza. Yusuph si Muislamu.
Yeah.
Unaweza ukamwoa EBITOKE mke wa pili.
Of course yuko, tutaona itakavyokuwa, lakini end of the day EBITOKE msichana mrembo sana, watu hawajajua, mzuri, ana heshima, ana kila sifa ya kuitwa mwanamke bora. Yaani ana upendo, ana moyo mzuri, yani da. Ndio hivyo.
Kabla Gabi hajauliza swali lake, tunataka tumpe nafasi DJ akimaliza Gabi na tukimaliza hapa, wimbo gani wewe unataka tumalize nao wa msanii gani?
Kwa mtoto mmoja hivi anaitwa Marioo.
Nilijua tu. Huwezi kusikiliza wewe ukamsikilize FDQ, sio rahisi ehe.
Ehe.
Kumkubali.
Of course mimi hip hop pia napenda hip hop, lakini kwa sababu hichi kipindi cha upendo upendo, mtoto mmoja Marioo, mimi nipigie nyimbo yake yoyote tu ya Marioo najisikia furaha, lakini inatosha, itakuwa bora zaidi.
Twende kwenye Marioo hapo. Mule mule.
Yeah.
Eh.
Kwa mimi swali langu la mwisho kabisa. Kwa sifa ambazo umempa EBITOKE kwamba ni msichana mrembo sana.
Yeah brother.
Kwa mfano sasa, angekuwa kuku amekatakatwa vipande vingi, amekaangwa vizuri, katupwa kwenye sahani, kipande gani ungeanza kukitafuna?
Hey, hey. Naomba nipunguze beat samani.
Bana, mgongo.
Kwa nini mgongo?
Mgongo jinsi ulivyokaa nyama yake ni tamu. Unajua mimi napenda nyama ya mgongo.
Kwa kama ni kwio ningekula mgongo.
Sio heshima tu, hata wanaomwingia wengi wenzenu kupenda shakata tamaa, tamaa. Oyaje kabaki kuwa historia, japo sio kiro safi. Ya nini kung'ang'ania biashara tena yenye hasara, na wala sisemi nitakuchukia, japo moyo hautaki. Na ya nini kung'ang'ana ng'ang'ana, inatosha, inatosha, inatosha.
Hayo baada ya kupotea sana ndo ukarudi na kiki ya EBITOKE.
Sawa.
Of course sijapotea. Mimi siku always nipo katika game kwa sababu kuna matamthilia kibao na nimefanya Makenya huko mawapi na naruka katika TV nyingi sana hapa Tanzania. Kwa hiyo ni project ambayo imekuja na tumefanya na imekiki, watu wameipenda. That's all.
Kuna tuzo moja ya sinema uliipata kipindi kile ambacho marehemu Kanumba alikuwepo.
Yeah.
Ikamstua sana Kanumba, akasema huyu jamaa mbona sijamuona sana lakini amepata hii tunzo.
Yeah.
Hivi ni nini ambacho kilisababisha mpaka Kanumba astuke na ile tunzo kupata wewe?
Rest in peace my brother Kanumba, siku zote tunakukumbuka, lakini kikubwa nafikiri ni alishtuka kwa sababu si mtu ambaye alikuwa ameniona sana kama unavyosema, na alishtuka kwa sababu kipindi kile sisi ndo tulikuwa tunakuja, unajua, afu wao ndo walikuwa katika chat. Kwa hiyo mtu mpya anapokuja lazima kidogo unaona huyu nani anayekuja. Lakini all in all tulifanya kazi vizuri na Mariam Kanumba na tulifanya kazi mimi na yeye na tulikuwa marafiki wa karibu. Mwisho wa siku tulikuja tukazoeana na mambo yakaenda poa.
Zamani ulikuwa umekaza sana kwenye game.
Yeah.
Yaani ikiwa na maana kwamba kipaji kilikuwa kinazungumza sana. Lakini sasa hivi wasanii wengi wa sinema, Bongo Flava na vitu vingine vingi, wasanii wetu wa Tanzania wamegeuka sasa kutoka kwenye uhalisia wa kazi wanazozifanya na kuingia kwenye makiki.
Of course.
Yaani sasa mnataka kutuaminisha mitaani kwamba uwezo wenu nyinyi wasanii umekuwa mdogo kuliko kiki. Yaani ukweli kufanya uongo na mwisho wa siku unakuja kujua kumbe hivi kwamba uwezo wenu mmeshuka kikazi au imekaaje?
Sidhani, lakini mwisho siku tension inatakiwa kwa sababu ukiangalia sasa hivi industry imebadilika, vijana wamekuwa wengi sana, na kwa mujibu wa game jinsi ilivyokuwa lazima ufanye kitu fulani kuweka watu tension ili uweze kupenyeza mambo yako, labda ndio hivyo. Lakini all in all kwa mimi binafsi sipendi kiki. Ni vitu tu ambavyo vinatokea automatically, vinakufuata mwenyewe, hauwezi kuvizuia. Na mimi katika maisha yangu ya game sijawahi kusema kushuka, sijui kufanya nini. Mimi siku zote filamu zipo, tamthilia zipo na watu wanaona na they always support me, na siku zote naonekana. Sijui nyinyi mnaona vipi?
Umesema upendi kiki.
Yeah.
Hii ya EBITOKE ni kiki au ni nini?
Ni kazi na kuna projects inaendelea sasa hivi, Mahaba Marhaba. Iko Mahaba Marhaba, unaweza ukaipata kupitia Swahili Flix. Unachofanya unajisubscribe kupitia Swahili Flix, unaweza kuangalia Mahaba Marhaba. Hii ni kazi, so sisi tunafanya kazi, lakini unaona jinsi watu wanavyoipokea kimtindo mwingine, lakini sisi tunapiga kazi.
Na hii sio mara ya kwanza, lakini mwenziwe huwa anasema mpenzi wangu mimi yule.
Anakubali.
Yeah.
EBITOKE alikuja.
Sisi wanawake unajua roho zetu ndogo.
Of course, EBITOKE ni rafiki yangu mpenzi wa karibu, tunafanya kazi pamoja, tunapendana, tuko free, yuko free na mimi niko free naye. That's all.
Sasa turahisishe. Tulifanye jambo liwe jepesi sana.
Sawa.
Unafanya naye kazi, rafiki yako mpenzi wako karibu, haya we girlfriend wako akiona vile ile hali wanajisikiaje?
Ameniruhusu na ana tabu kwa sababu ni rafiki mpenzi wa karibu na tunafanya kazi.
Jamani.
Demu wangu mimi ana noma, yuko poa.
Mzungu.
Ndo mzungu na mahusiano yangu na hata EBITOKE pia. Lakini sisi tutapokuja mimi na EBITOKE ni marafiki wa karibu, tunaofanya kazi wapenzi.
Katika game kwa enzi hizo, wewe na Emedi PhD mlikuwa mnachuana, mna compete, yani mlikuwa mpo vizuri kwa kipindi hicho.
Yeah. Yeah.
Kwa sasa hivi kuna wasanii wapya wakubwa, kuna Gabo, kuna Duma.
Yeah. Yeah.
Unawazungumziaje?
Ni wasanii wazuri, Gabo good actor, hata Duma pia mwanangu nimefanya naye project Duma Kenya, hata Gabo pia nimefanya naye project pia. Ni wasanii wazuri na wakubali na tunawapokea. Unajua wasanii wapya wanapokuja lazima uwapokee ili uweze kuikuza game, kwa sababu game yetu ni ndogo na inahitaji watu wengi, bado kabisa haijafikia katika level ile ambayo inatakiwa. Kwa hiyo kwa mimi nawapokea na nawakubali na nawasupport kupitia kazi zao ili kuweza kuikuza industry, kwa sababu wanapofanikiwa Gabo, wanapotangazika Duma, Mwisho wa siku sio kwa ajili ya Duma au Gabo, ni kwa ajili ya industry nzima ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Kwa hiyo na support, mimi sio selfish kwa sababu mimi ni msanii mkongwe na najiamini na nimefanya kazi kubwa nyingi sana za kimataifa. Kwa hiyo unapoona wenzangu wanakuja kama hivyo wanafanya vizuri, tuna support, tuna show love.
Watu wanapenda kunafikiana, kusema nasema na vibaya, kutokukubaliana.
Yeah.
Alafu nao umekaa hapo unasema unampenda Gabo, unampenda Duma. Wasanii wengine hawawezi kusema hivyo.
Yeah.
Wao inapozungumzwa beef waga unaichukuliaje watu ambao hawapendani?
Unajua huwezi kumlazimisha mtu akupende mwisho wa siku. Kwa hiyo swala la kupenda au kutokupendana ni swala binafsi, lakini nikizungumza mimi binafsi, mimi sipendi kuwazungumzia watu, mimi napenda nijizungumzie mwenyewe jinsi ninavyojisikia. Mimi napenda industry, unajua napenda game nione inafika mbali. Labda si mimi naifikisha mbali, anaweza hata mtu mwingine akaifikisha mbali. Kwa hiyo mimi ni haki yangu kusupport. Kwa sababu au wote hakuna hata mmoja ambaye mimi tuseme labda namuhofia au labda namuogopa. Umeona, lakini end of the day napenda content zao kwa sababu zinatangaza industry yetu kwa ujumla. Yeah.
Miaka 14 kwenye game na bado unafanya vizuri.
Yeah, vibaya sana.
Kinoma noma, mimi nakukubali sana mwanangu.
Asante sana brother.
Lakini mimi nataka nijue kitu kimoja, au vipi bana? Hivi una hoja gani ya kuiambia mitaa ambayo inakusikiliza sasa hivi kwamba hayati Kanumba ameondoka na tasnia ya movie hapa nchini Tanzania? Wasanii mliobaki bado mnacheza kwenye hii game.
Nataka niwaambie mitaa tu kwamba si kweli, lakini Kanumba yeye alikuwa tayari ameshatengeneza mfereji wake, njia zake ambazo tayari zilikuwa zipo katika peak. So alipoondoka aliondoka nazo, lakini still tunaendelea kufight. Kama mimi binafsi nishafanya project Kenya, nishakutana na wasanii wakubwa wa Kenya na nimefanya nao collaboration. So tunajaribu kujitanua tanua. Juzi nilikutana na Ramsey, Nilizungumza naye kuhusiana na kuweza kufanya project kwa pamoja.
Ramsey.
Ndio hivyo tunajaribu kujitanua, lakini haina maana hivyo. Lakini kwa sababu yeye Marehemu Kanumba alikuwa katika njia tayari ameshaitengeneza, ndio maana alionekana vile. Lakini so far tunajaribu na sisi kupigana, kutafuta njia tunaweza tukapita zaidi ya yeye alipofika, na ndio tunapoelekea huko, kwa sababu sasa hivi asila ziko nyingi na wasanii wengi wakali wamekuja. Sio mimi naweza labda nikafikisha au wengine pia wanaweza wakafikisha, lakini end of the day game bado ipo na wasanii bado tunatafuta njia za kuweza kujitanua na kuifanya industry yetu iwe bora zaidi.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.